Tukiendelea kukujuza matokeo ya uchaguzi mkuu ambao umefanyika jana tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, nikikuangazia huko katika jimbo la Tunduma Songwe. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tunduma amemtangaza mshindi wa ubunge wa jimbo hilo, ambapo mshindi wa jimbo hilo ni David Silinde kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ameshinda kwa kupata kura 43,276, huku mpinzani wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Frank Mwakajoka akipata kura 12,433.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Silinde David Ernest alipata kura 43,276. Kwa mamlaka niliyopewa mimi Regina Bieda, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tunduma, chini ya kanuni ya 69(2) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, ninamtunuku hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge ndugu Silinde David Ernest wa Chama cha Mapinduzi. Naomba sasa nikutunuku hati hii ya kuchaguliwa kuwa mbunge.
Niwashukuru sana wananchi wa Tunduma kwa kuonyesha imani kwangu, na mimi nawaahidi kabisa kwamba nitakuwa kiongozi mwenye nguvu nitakayetenda haki kwa wananchi wote. Ninachoomba vijana wote waweze kuniunga mkono ili nihakikishe kwamba nafanya kazi bora kabisa, kwa sababu jukumu langu hapa ni kuhakikisha nafanya kazi, na kura ambazo wamenipa wananchi wa Tunduma ni deni kubwa sana kwangu, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili jambo linawezekana. Kwa hiyo binafsi nimeridhishwa na mwenendo wa uchaguzi. Zoezi liliendeshwa vizuri, kura zilitangazwa kwa uwazi, na bahati nzuri tuliwashinda wenzetu kwa zaidi ya vituo asilimia 95 katika jimbo zima, na wao wanajua. Na ndio maana wao wenyewe hata nilipokuwa nao hapa wakati fulani wamekiri kwamba tukutane mwaka 2025. Kwa hiyo mimi hapa nimejiandaa kufanya kazi na ninaamini nitakuwa mmoja wa bunge bora kabisa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwawakilisha wananchi wangu wa jimbo la Tunduma. Asante.
Hao ndio matokeo ya uchaguzi mkuu katika jimbo la Tunduma mkoani Songwe. Tunafahamu David Silinde alikuwa ni mmoja kati ya wabunge ambao walikuwa katika chama pinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini akahama akatoka katika chama hicho na kurejea katika Chama cha Mapinduzi CCM, na akaweza pia kupata ridhaa ya kugombea ubunge katika jimbo la Tunduma na ameibuka kidedea kwa kupata kura 43,276. Tunaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24 kuhusiana na matokeo ya uchaguzi mkuu, ambapo uchaguzi huo ulifanyika jana tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Nyuma kamera ni director Kelvin Kimonga, mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali, lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.